Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza katika klabu ya soka ya Yanga ni nani atakuwa mrisi wa kocha aliyetimuliwa hivi siku za karibuni, yaani Zlatko Krmpotić. Tulishuhudia klabu ya soka ya Yanga waliweza kusitisha mkataba na kocha huyo raia wa Serbia kutokana na mwenendo wa kikosi kutokucheza vizuri, kwa sababu tumeshuhudia alikuwa na Yanga kwa muda wa miezi kama mmoja hivi, yaani kocha huyo aliweza kutimuliwa baada ya siku 37, lakini unavyoambiwa aliweza kucheza mechi za kirafiki 7 na kushinda mechi karibia zote, lakini kwa upande wa ligi kuu nchini Tanzania ameweza kucheza mechi 5 na kuhakikisha katika mechi 5 alizocheza ameshinda mechi 4 na ameweza kudraw mechi moja, yaani amevuna alama 13 katika michezo mitano aliyocheza Zlatko Krmpotić. Lakini kwa upande wa uongozi wa Yanga hakuweza kuridhishwa na kiwango alichokionyesha kocha huyo, kwa sababu ukiangalia Yanga ni timu kubwa inahitaji kushinda magoli mengi, na kulikuwa na kipengele kwamba kama wakiona hatofanya vizuri kocha basi watasitisha naye mkataba, na basi uongozi wa Yanga ukaweza kusitisha mkataba na kocha Zlatko Krmpotić. Kwa upande mwingine watu wengi wanajiuliza ni nani atachukua nafasi ya kocha huyo. Sasa unavyoambiwa moja kati ya makocha hatari sana duniani, raia wa Zambia George Lwandamina ni moja kati ya makocha ambao wanatajwa kuja kukinoa kikosi cha wanajangwani, na jina hilo limeweza kupendekezwa na moja kati ya viongozi katika klabu ya Yanga. Ifahamike kocha huyo mwenye umri wa miaka 57 aliyozaliwa tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1963 alishawahi kuifundisha Yanga. Ni moja kati ya makocha ambao walishawahi kuifundisha klabu ya Yanga katika mwaka 2016 na 2018. Kama ni mdau wa Yanga kindakindaki au unalifuatilia soka la Bongo, basi utamjua George Lwandamina. Vile vile unavyoambiwa kocha huyu alishawahi kuifundisha timu ya taifa ya Zambia katika mwaka 2010. Kwa sasa yuko Zesco kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi, na akiwa ndani ya Zesco ameweza kupata mafanikio makubwa sana, yaani ameweza kutoa tuzo ya kocha bora katika msimu wa mwaka 2018 2019. Vile vile kocha huyu alishawahi kuisaidia Zesco kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Zambia. Vile vile kutoa matuzo makombe yale ya ndani. Kocha huyu George Lwandamina kwa sasa anatajwa vikali sana kurudi katika klabu ya Yanga ambapo alishawahi kuifundisha katika msimu wa mwaka 2016 hadi 2018. Kwa unavyoambiwa George Lwandamina ni moja kati ya makocha hatari sana kwa sasa wanaotarajiwa kwenda kurisi nafasi ya kocha aliyetimuliwa Zlatko Krmpotić, raia wa Serbia, kutokana na kutokuwa ama kutokana na Yanga kuto kupata magoli mengi ama kuto kucheza kandanda safi, kwa sababu tulishuhudia slogan moja ambayo kocha alikuwa akiitumia, basi alikuwa akitumia counter attack kuliko kuweka mpira chini watu waucheze. Lakini kwa upande mwingine George Lwandamina basi kutokana na kiwango alichokionyesha katika misimu hii hapa kuisaidia Zesco kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Zambia, vile vile kutoa makombe ya ndani na kutoa tuzo ya mchezaji bora wa Zambia, basi Yanga wameona hawana budi kumchukua kocha huyu ili aje kuhakikisha kwamba anaisaidia Yanga kufanya vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania na mashindano ya ndani Azam Federation Cup. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, George Lwandamina ataweza kuisaidia Yanga kufanya vizuri na kucheza vizuri ama shida iko wapi katika kikosi cha Yanga? Kwa sababu tulishuhudia Luc Eymael naye aliweza kutimuliwa, huyo alikuwa ni kocha ambapo nafasi yake ilirisiwa na kocha Zlatko Krmpotić, lakini wote wameweza kutimuliwa. Tuambie ni nini kinachowakwamisha Yanga? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.